Ulishai kumhoji rafiki yako? Tukia kwamba unakutana na rafiki yako afu ndo unatakiwa umuhoji sasa.
Hapana.
Anayekujua vizuri na unamjua vizuri.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Inakuwa interview ngumu.
Sana.
Sana. Kwa sababu utaona kuna mambo anakudanganya.
Anyways,
Afu unayajua.
sema kwa miaka 10 na nadhani kuna mabadiliko yanaweza katokea makubwa sana kati ya mtu na mtu.
Sana.
Yeah.
Ndani ya miaka 5 tu inatosha kumbadilisha mtu kutoka kule alipokuwepo akaacha vitu vyote vile ambavyo alikuwepo mwanzo. Yaani kile ambacho ulikuwa unamjua kumbe sio yeye tena, ameshabadilika mazima.
Mambo hubadilika.
Mambo badilika. Anyways, kama tulivyoambia kwamba tuko na ugeni tayari, ugeni wetu tunao hapo na tunatamba nao na tupo tayari kwa ajili ya kuweza kuzungumza nao mambo mazuri tu. Kikubwa ni wewe kusogea pembezoni mwa redio yako tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kujua nini ambacho tunakwenda kukizungumza au kitu gani ambacho amekuletea katika siku ya leo, ni hususan kwa mkazi wa Arusha au kote duniani, Tanzania nzima.
Hii ni kwa wakazi wa Arusha pamoja na maeneo jirani ikiwemo Dodoma pamoja na Tanga.
Okay. Sawa, basi hiyo ni habari njema sana. Karibu sana. Labda kwa niaba wa Tanzania wanakusikiliza sasa hivi, ujitambulishe wewe ni nani na kutoka wapi?
Mimi kwa majina naitwa Binti Ali Mfwangavo, ni mkurugenzi wa Mfwangavo Real Estate, ambapo ofisi zetu zinapatikana Morombo, kona ya Dampo.
Hii Mfwangavo Real Estate nimesikia nyinyi ni moja kati ya wadhamini wa Subaru Festival.
Ndio.
Labda kwa kuanzia hapo, kabla tuja kwenda kufahamu Mfwangavo Real Estate, imekuwaje mkaamua kudhamini hii Subaru Festival?
Tumeingia kwenye Subaru Festival kwanza ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana na waandaaji wa Subaru Festival katika kuhakikisha kwamba Wanaarusha wanaendelea kupata burudani, lakini vile vile kunufaika vile vile na rasilimali za Arusha vile vile kiujumla. Kwa hiyo tukaona kwa pamoja tunaweza kuhakikisha Wanaarusha tunawafikia kwa wingi zaidi. Ndio maana tukaona tushiriki kwa pamoja na Subaru Festival katika kuhakikisha kwamba watu Wanaarusha wanapata burudani ya kipekee kabisa.
Kwa hiyo nitakapokuja na Subaru yangu katika Subaru Festival kuna vitu vingine ambavyo nitavipata pia.
Haswa katika msimu huu wa Subaru Festival tumetoa ofa maalum kupitia Mfwangavo Real Estate. Kwa wale ambao ni washiriki watakaoshiriki direct kwenye Subaru Festival watapata punguzo la nusu bei, yani 50% kwa wale washiriki wote.
Okay.
Mantiki yake ni nini? Kwa mfano kiwanja tulikuwa tunauza milioni 6, sasa hivi utakipata kwa milioni 3. Kiwanja kilichokuwa kinauzwa milioni 3 utakipata kwa milioni 1,500,000.
Washindwe.
Kwa hiyo hii ni nusu bei.
Da.
Kwa hiyo tunawahamasisha watu washiriki kwa wingi.
Mnavitupa.
Tunavitupa, tunarudisha kwa jamii. Tumeamua kurudisha kwa jamii.
Da.
Sema hapo kwa washiriki ni wale pia ambao watakwenda kutazama, kufuatilia au ni kwa sababu sasa ndio au ni washiriki wa namna gani?
Washangiliaji, cheki unavyojipigia pande sasa hapo direct.
Kwa kutambua thamani ya kipekee ambao wateja wetu wanayo, tumeona tusiiweke tu kwa wale ambao ni washiriki, kwa maana ya wale ambao wenye kuja kwenye kushiriki ile wenye
Kwenye Subaru Festival, yeah.
Yeah.
magari, hapana. Lakini tumeweka hata wale ambao wanakuja watashiriki siku ya kilele cha Subaru Festival siku hii ya Jumapili, vile vile wataweza, ambao watapita kwenye banda letu pale, kwa sababu tutakuwa tuna banda letu katika Subaru Festival, watapata nafasi ya kupata punguzo pia la 50%. Kwa hiyo wewe yeyote ambao utafika siku ile ya Subaru Festival, ukifika pale kwenye banda letu ukaweza kufanya malipo au kununua au kaenda kuona kiwanja ukaridhika nacho, unakilipia nusu bei.
I see.
Na unaona sasa, ulikuwa nani? Unaona sasa?
Pigia pande mwanangu na limekuwa.
Asa kwenye zile kapo ambazo hazijawahi kuzungumza mambo ya maendeleo ya viwanja, huu ndio muda sasa wa kuanza kuzungumza. Wewe Buju na Buju, ndio muda sasa huu wa kuanza wa kujadili
Wa kujadili yani. Hapo unasikia sasa,
Haswa.
Yeah.
mwambie Buju wako umesikia.
Umesikia?
Wache hamna kero kama kwenda nipe kodi yangu.
Nipe kodi yangu. Huu ndio muda sasa wa kuzungumza kuhusiana na viwanja.
Wakati kuna nusu bei viwanja.
Na sasa kama bei ndio hivyo, ni lini bei itakufuata kama hivi ilivyokufuata?
Ni ngumu.
Hamna.
Huwezi kupata rafiki yangu.
Yeah.
Na hasa Arusha ni mtihani. Anyways, Binti Ali, Mfwangavo Real Estate sasa tuifahamu ni kampuni ya aina gani ukiwa kama mkurugenzi, na inapatikana wapi na inafanya kazi wapi na wapi?
Mfwangavo Real Estate sisi ni kampuni ambayo tunajihusisha na uuzaji wa viwanja, nyumba pamoja na magari ambayo ni mapya pamoja na yale yaliyotumika kwa maana ya used.
Imeisha hiyo. Linus? Kwisha.
Hapo tunasemaga kwisha.
Kwa hiyo ukija Mfwangavo Real Estate ni kampuni ambayo tumehakikisha tuhakikishe kwamba tunawafikia huduma, lakini nia yetu kubwa mfano kwenye ardhi ni kuhakikisha kwamba watu wa Arusha wote wanaweza kumiliki ardhi, kwa sababu ardhi ndiyo asset yenye thamani ambayo inamsaidia mtu kujiwekeza na kuwa na uhakika wa thamani yake, pesa yake kwa baadaye. Kwa hiyo sisi Mfwangavo Real Estate kwanza tunakupa sio ardhi tu, tunakupa ardhi yenye thamani ambayo pesa yako ile inaenda kutengenezewa thamani inayostahiki kwenye kile kiwanja ambacho tunakupa. Kwa hiyo Mfwangavo Real Estate imejikita zaidi katika kukupa thamani inayostahili kwenye pesa yako. Na tuna maeneo mengi sana ambayo yote kuhakikisha tunamfikia kila mmoja wetu. Ndio.
Na Mfwangavo Real Estate ni kwa Arusha tu peke yake au kuna wakazi wanatusikiliza sasa hivi Dodoma kupitia 88.6, kuna watu ambao wanatusikiliza sasa hivi kupitia Dar es Salaam kupitia 91.3, Pwani, Zanzibar na kwingine kokote. Labda Mfwangavo Real Estate mko Arusha zaidi tu au mtu akitaka kiwanja anatusikiliza sasa hivi Dodoma anaweza akapata pia?
Mfwangavo Real Estate sasa hivi tumetanua huduma zetu. Ukitaka kiwanja ukiwa Dodoma pia unaweza ukapata, na vile vile Tanga. Kwa hiyo Tanga na Dodoma sasa hivi tumewafikia, na endapo unahitaji eneo katika sehemu hizi kuu mbili, Mfwangavo Real Estate iko tayari kwa kuhudumia.
Sasa hivi tunaona kuna uwekezaji mkubwa sana na wanasema kwamba nchi imefunguka.
Hakika.
Na rais wetu kama unavyoona hata majuzi alivyokuja rais wa Kenya Dr. Ruto, walizungumza kuhusiana na ushirikiano. Kwa mtu ambaye anakuja kufanya uwekezaji wa viwanda na vitu kama hivyo, anaweza akapata nafasi ya kupata viwanja vya uwekezaji kwa ukubwa huo kutoka kwenu Mfwangavo?
Hakika tuna viwanja kwa ajili ya wawekezaji mbalimbali, na kwa sasa hivi tuna mradi ambao uko karibia na Samia Stadium, ambao mradi ule tunawalenga wale ambao ni wawekezaji wa hoteli, Airbnb, wanaotaka kuwekeza kwenye burudani au vitu vingine vingi ambavyo wanataka kuwekeza. Tuna maeneo makubwa yaliyo karibu kabisa mita 200 kutoka uwanja wa Samia Stadium. Hii tunawasaidia wale wawekezaji ambao mnataka kuwekeza vile vile waweze kuwekeza kwa wepesi. Lakini vile vile tuna maeneo mengine ya kiuwekezaji ambayo yako Kisongo vile vile wanaweza kutumia kwa ajili ya viwanda na maeneo mengine. Kwa hiyo tuna maeneo mengi ambao wafanyabiashara wasisite kutafuta wale ambao wanataka kuwekeza. Lakini pia tuna maeneo ambayo yanaweza kufanya uwekezaji kwa wale walioko kwenye sekta ya utalii vile vile, maeneo ya Mto wa Mbu vile vile tuna maeneo na maeneo ya Makuyuni vile vile. Kwa hiyo kwa wale ambao pia wanataka kuwekeza kwenye ardhi, kwenye uwekezaji, tuna maeneo ya kiuwekezaji ya kimkakati tulionayo katika kampuni yetu ya Mfwangavo Real Estate.
Tunaposema maeneo ya kimkakati tunamaanisha nini?
Namaanisha kwamba kama tunapoizungumzia Samia Stadium, lile ni eneo la kimkakati. Kwa sababu tunategemea AFCON 2027 kupitia jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba 2027 AFCON inakuja Arusha. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wamewekeza karibu na uwanja ule watapata fursa za kipekee za kujiongezea kipato na kukuza biashara zao, kwa sababu italeta watu wengi katika jiji la Arusha, watahitaji malazi, watahitaji kula. Kwa hiyo tunasema sisi kama Mfwangavo Real Estate, eneo lile la Samia Stadium ni eneo la uwekezaji wa kimkakati, na tuna maeneo ambayo yaliyoko karibu na maeneo makubwa ambayo yanaweza wakatumia kuwekeza na kuhakikisha kwamba hizi fursa zinazokuja na AFCON wote wana Arusha tunanufaika nazo.
Watu wengi binti Ali wakisikia neno uwekezaji wanaamini kwamba ni mtu ambao mwenye kipato cha juu. Na vipi kwa watu ambao ni wa kawaida, wajasiriamali wadogo, na mtu kama akina Mwafulani ambaye ana kiasi chake cha kujichangisha tu kwenye kibubu, ana nafasi ya kupata kiwanja cha uwekezaji wa biashara au nyumba peke yake, hasa ukizingatia kwamba amesema kwamba mnakwenda na nusu bei?
Ndiyo, hakika ndio maana tumetoa punguzo la nusu bei ili kuhakikisha wajasiriamali wadogo wadogo ambao nao wanataka kuwekeza kwenye maeneo haya ya kimkakati na maeneo mengine wanapata fursa pia ya kumiliki maeneo yao na kuweza kuanzisha biashara zao ili waweze kujipatia na kunufaika vile vile. Kwa hiyo tumewaangalia pia, tuna maeneo ambayo yana gharama nafuu sana kwa wajasiriamali. Kwa msiogope Kuja Mfwangavo Real Estate. Lakini pia kwa wewe mjasiriamali, sio tu gharama ni nafuu, tuna utaratibu wa malipo kwa awamu au malipo kidogo kidogo.
Hiyo ndo nzuri.
Bado unaweza ukaja eneo hili ukasema mimi nataka, tunalipa kwa utaratibu huu, tunapokea malipo kwa awamu ambayo yanakuwezesha wewe kumiliki ardhi yako vile vile. Ehe. Badala ya wewe kama mjasiriamali unachukua hela yako unaenda kuiweka benki. Kwa nini usiipe thamani au kwenye kibubu?
Au kwenye kibubu.
Kwa nini usiipe thamani hela? Kwa sababu sasa hivi Semio, ukinunua ardhi leo sasa hivi, let's say leo tumekuambia ardhi hii hapa tukikuuzia hapa ni milioni 3, ukailipa kidogo kidogo ndani ya mwaka mmoja, mpaka ule mwaka unaisha, ile ardhi haiwezi kuwa milioni 3 tena.
Sure that.
Wakati unamaliza kulipa imeshaongezeka thamani. Msiweke fedha kwenye vibubu, msivihifadhi huko. Njoeni hizo fedha, hiyo kidogo ulionayo, hatuna hela kidogo Mfwangavo Real Estate. Njoo nayo ulipe kwa awamu uweze kumiliki ardhi, au tunasema kwamba huwezi kujiita tajiri Arusha kama umiliki ardhi.
Kabisa.
Yeah, na nimeona hapa hivi kuna Sinta amenitumia maswali hapa bana.
Kabisa.
Anauliza kwamba kuna tofauti gani ya kwenu nyie na real estate nyingine, yaani utofauti wenu uko vipi? Lakini swali jingine amesema, mmesema kwamba mnarejesha kwa jamii, je, punguzo litakuwa endelevu au ni
Msimu wa Subaru Festival?
Subaru tu Festival?
Okay. Kwanza kinachotufanya, nikianza na swali la kwanza la ni kitu gani kinatufanya Mfwangavo Real Estate tuwe
Mwe tofauti.
Tofauti, yeah.
tofauti, kwa sababu makampuni ya real estate yako mengi. Kwanza ni uaminifu tulionao na kuhakikisha mteja wetu anapata kilicho bora, lakini pia ni uhakika na viwanja visivyo na ubabaifu. Hicho ndicho ambacho tunamhakikishia mteja wetu, na hata kukitokea changamoto yoyote, kwa sababu hatujawahi kupata changamoto yoyote kwa wateja wetu. Na hata ikitokea labda, kwa sababu saa nyingine maeneo yetu yamepakana na wajirani wengine ambao sisi hatujawauzia, sisi huwa tunahakikisha tunamtumia mwanasheria wetu kuhakikishia wewe usalama na haki miliki yako ya ardhi ulionayo. Kwa hiyo sisi tuna mwanasheria wetu ambaye anawasaidia wateja kuhakikisha anatengeneza usalama na haki miliki ya ardhi yake. Ndio.
Na ili swali la pili la kwamba ni msimu huu tu ndio hiyo punguzo la bei au mnaenda mpaka lini?
Au liendelee?
Tumeanza Subaru Festival na kwa sababu tunatambua kiu na tumeona meseji hii, wiki moja baada ya Subaru Festival pia ofa yetu itaendelea. Ofa yetu itaendelea kwa wiki moja baada ya Subaru Festival. Kwa hiyo baada ya hapo tutaifunga. Kwa hiyo wai, viwanja ni vichache na ofa hii ni ya muda mfupi sana tumeitoa. Kwa hakikisha unawahi ofa yako sasa. Lakini vile vile unaweza ukaja kwa hata kama sio siku ya Subaru Festival, ukapata nafasi ya kutembelea site zetu zilizoko katika maeneo mbalimbali, unapelekwa bure kabisa. Kutembelea site ni bure kabisa, kwenda kwenye viwanja ni bure kabisa, hatukulipishi chochote. Kwa hiyo unaweza mkaja mkiwa kikundi, ukiwa mtu mmoja mmoja, na vile vile ukaweza kupata kupelekwa kwenye site, ukajionea, ukaelewa maeneo tofauti tofauti na ukaelewa thamani vile vile. Kwa sababu tuna maeneo yaliyoko karibu na mji ambayo tayari thamani yake ni kubwa, lakini au yako karibu sana. Kuna watu wanapenda kuishi karibu na mji. Lakini kuna watu na kuna maeneo yaliyoko mbali na mji yana thamani kubwa vile vile, lakini yako mbali kidogo. Kwa hiyo wewe unataka kuishi mbali kidogo na mji, utapata eneo. Unataka kuishi mjini, utapata eneo. Kwa hiyo tunakuhakikishia kwamba unapokuja Mfwangavo Real Estate unapata kile kilicho bora na kwa uaminifu na katika uhakika wa kipekee kabisa.
Anko, kuna ile dhana ya ase ukitaka kiwanja usinunue wakati wa kiangazi, nenda wakati wa mvua
Ili uangalie pakoje.
Sasa kwao vipi? Kuna uhakika wa kiasi gani kwamba mwananchi anaponunua ardhi basi hawezi kukutana tena na hizo changamoto nyingine ambazo sio za hati miliki, ni hizo za maji na mambo mengine kama hayo?
Kiukweli tumehakikisha maeneo yetu ambayo tumeyatoa au maeneo ambayo tuna miradi yetu ya viwanja, tumehakikisha ni maeneo ambayo yana miundombinu iliyo bora. Ili kuhakikisha, kwa sababu sisi tunapenda mteja wetu apate kile kilicho bora. Lakini pia kama tulivyosema, tunataka kila mmoja wetu aweze kumiliki ardhi. Kwa hiyo tunahakikisha maeneo ambayo sisi huwa tunayatenga kwa ajili ya miradi ya viwanja ni maeneo ambayo tumeyahakikisha yana miundombinu iliyo bora. Kwa hiyo tunawahakikishia wateja wetu kwamba Miundombinu, usiwe na wasiwasi, sisi sio wale wa kukuuzia kiwanja kipindi cha kiangazi. Umekuja masika, utaenda kupeleka site.
Kuuzia ufukweni. Hatari sana. Binti Ali, kumekuwa na malalamiko pia kwa baadhi ya watu kutoka kwenye hizo real estate kama za kwenu kwamba mtu anauziwa kiwanja lakini baadaye akishamaliza kulipa deni lake lile au uwekezaji wake ule kwenye kile kiwanja ambacho tayari alishaonyeshwa, anakuta kuna mtu mwingine ambaye alitoa cash ameshauziwa. Mnatuhakikishia vipi sisi wateja kwamba kiwanja ambacho nimekichagua nikawekeza taratibu nitakikuta kiko salama mpaka nitakapomaliza?
Kitu ambacho cha kipekee, utofauti wetu wa kipekee ni kwamba sisi huwa tunahakikisha tuna mikataba ambayo ni ya kisheria ambayo inakusaidia wewe kuwa na uhakika wa ile eneo ambalo umelichagua, lakini vile vile linahakikishia wewe kwamba hutobadilishiwa. Kwa hiyo tuna mikataba ambayo tunasaini baina ya sisi na mteja ili kukuhakikishia wewe usalama wa lile eneo unapolilipia kidogo kidogo, liwe ni eneo lile lile ambalo ulilipia kidogo kidogo. Kwa hiyo sisi tunakuhakikishia kwa kuwa na mikataba halali ya kisheria ambayo inakupa ulinzi wewe kwamba leo tukiwa tumeandika kwenye mkataba eneo tumeuziana, let's say ni karibia na Samia Stadium ambayo lina uwanja labda wa square mita 400, utahakikisha kile kiwanja ulichosaini kwenye mkataba ndicho hicho hicho utakapomaliza malipo yako utakachokabidhiwa. Kwa hilo tunawahakikishia wateja wetu kwamba hakuna huo ubabaifu. Lakini ubabaifu huu unasababishwa kwa sababu watu wengi wanaingia makubaliano mengi ambayo sio ya mikataba ya kisheria. Na ndio kinacholeta changamoto.
Sure.
Watu wanakuja wanaandikishana, anapewa risiti tu, au umelipia shilingi fulani, anaondoka. Lakini ni muhimu kuwa na mkataba baina yako wewe na kampuni ya real estate ambayo unawekeza kidogo kidogo au kulipa kwa awamu. Ndio.
Msikilizaji, kama una swali lolote unaweza ukauliza pia, kama hujaridhika unaweza ukamuuliza Binti Ali Mfwangavo, mkurugenzi kutoka Mfwangavo Real Estate. Chochote kile ambacho unataka kujua kuhusiana na ishu ya viwanja, nafasi ni ya kwako, hatukuzuii. Usije ukasema kwamba lakini sisi tuko kwa niaba yenu. Kwa hiyo ndio maana tunatiririka tu, lakini kama utaingia kati kwa ajili ya kuweza kuuliza, tunakupa nafasi pia ya kuweza kumuuliza. Nambari zetu ziko wazi 0713 250 363.
Hii gap bana ya hii, huu ndo muda pia wa watu kuchangamkia fursa. Ise, unajua pale uwanjani pale. Kuna siku nimepita yale maeneo alafu na fursa ambazo zitakwenda kutokea pale kwenye ule uwanja, alafu ukasikia tena na ile punguzo la bei, Sasa unaweza kaja kajuta.
Unaweza ukaja kujuta.
Ndio hao watu wanajuta.
Serious, yani, Lazima uje ujute.
Utakuja kujuta. Sasa huu ndio muda sasa.
Na unajua utajuta wapi? Wakati AFCON imeanza alafu unaenda maeneo yale.
Yeah. Au baada ya miaka 5.
Lakini kwa kuongezea, sio miaka 5, tunaomba niongezee kwa eneo kama ambalo limezungukwa na Samia Stadium, tayari thamani yake imepanda sana, na watu wengi wanawaaminisha watu kwamba kule sasa hivi kupata eneo ni gharama kubwa sana, kupata eneo imekuwa ni ngumu. Lakini sisi tunakuhakikishia kwamba tuna maeneo ya bei nafuu, tena tuna ofa bado ya nusu bei. Kwa hiyo why sasa? Kwa sababu maeneo yetu tunayo, na kama tulivyosema tuna maeneo ambayo yako mita chache kabisa, mita 200 kutoka uwanja wa Samia Stadium. Lakini bado tuna maeneo ambayo ni ya kimkakati kama nilivyosema. Kuna maeneo ambayo yana view nzuri ya kuelekea ule uwanja wa Samia Stadium. Kwa hiyo tumesema tuna maeneo mengi ya mkakati. Kwa hiyo usitishwe huko ukaambiwa kwamba bwana kule maeneo ni bei ghali sana, kule maeneo hayapatikani. Njoo kwenye ofisi zetu za Mfwangavo Real Estate, wasiliana nasi ili uweze ukapelekwa site ukajionea mwenyewe na ukapatia kiwanja chako kwa bei nafuu kabisa.
Na mara baada ya kumaliza malipo ya kiwanja changu ambacho nimekiwekeza, nakabidhiwa hati au process nyingine nazianza mimi upya?
Huwa tuna utaratibu ambao tumetengeneza wa ofisi ambao tuna makabidhiano, lakini vile vile tuna utaratibu ule wote wa awali ambao wa kufuatilia hati huwa tunafuatilia sisi, na wewe huwa tunaanza zile hatua za mwisho ambazo ni za muhusika mwenyewe katika kufuatilia tukuchukua hati yake. Lakini mchakato wote huwa tunaufanya na wewe mteja wetu, ili kuhakikisha unapoondoka unaondoka na hati yako.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo amwache njiani.
Hatukuachi njiani.
Okay.
Sema kwa haya mazuri kama wanavyosema ofisi. Hii ofisi inahitaji ipate balozi.
Hapo unajipigia chapuo.
Hata mimi niwe balozi. Yaani kwa namna ambavyo hii ofisi inavyoeleza mambo yake, afu ni ofisi. Inatakiwa iwe na balozi. Ni vigezo gani ambavyo mtu anapaswa kuwa navyo ili sasa awe balozi wenu, labda kama mnahitaji au nini?
Kiukweli sisi kila mtu ni balozi wetu kwanza. Kwanza mabalozi wa kwanza ni wateja wetu.
Kwa sababu ni wateja ambao wanaelewa Mfwangavo Real Estate ni kampuni ya uaminifu ambayo inatoa kile kilicho bora. Lakini pia wale ambao unataka kuwa balozi wetu, usisite kuja kwenye ofisi zetu ambazo tunapatikana kwa Morombo, kuna Dampo, lakini vile vile unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za simu za 0717 14 82 62 au 0762 14 82 22.
Hiyo ni ya muhimu sana.
Kupitia namba hizi unaweza ukaja, kwa sababu tunahitaji kuwafikia watu wengi zaidi. Na tuna maeneo mengi. Maeneo tulionayo ambayo sisi Mfwangavo Real Estate sasa hivi tuna miradi mingi. Tuna maeneo, tuna miradi iliyoko Samia Stadium kama tulivyosema, au kwa jina lingine tunaita uwanja wa Afcon. Lakini vile vile tuna miradi iliyoko Bondeni City. Lakini vile vile tuna mradi ulioko karibia na stendi hii mpya, Stendi mpya ambayo inatengenezwa pale.
Stendi mpya.
Tuna miradi, tuna viwanja, tuna mradi ulioko karibu na eneo lile kabisa. Lakini vile vile tuna mradi wetu mahususi ambao pia vile vile uko karibu na vile viwanja vya Olympic pale ambao tunaita Mfwangavo City.
Oh.
Yes.
I say, kwa kuna Mfwangavo City tena.
Mfwangavo City.
Mimi napataka hapo.
Yes.
Kwa nini ango sisi Good Morning Tanzania tusiwe mabalozi wa kuhakikisha kila Mtanzania anapata ardhi kuanzia leo?
Ni muhimu sana
Yaani kwa nini tusiwe, yani kwamba tusiwe tunawaambia Watanzania kwamba
Sema bro, unajua muda mwingine unakuwaga na akili.
Nakuwaga na akili muda wote. Yaani kwa nini Good Morning Tanzania tusiwe balozi ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata ardhi kutoka kwao? Yaani sisi tukawa balozi tu wa kuambia kwamba wewe Mtanzania, anzia, wanasemaga kwamba ukiwa shambani wewe ni mkulima, anza kupalilia hapo mguu wako ulipo. Kwamba wewe hata kama kwa hicho kipato chako kidogo ulichonacho, hicho hicho una uwezo wa kupata eneo. Tuna mashuhuda na unaweza kupata eneo kutoka hapa. Tunaweza tukawaambia na Watanzania wakatushukuru baadaye.
Na tuahidi tu kwamba Watanzania wanatusikiliza kwa sasa, tutakuja kuzungumza pia, tutakuja kuzungumza na watu ambao tayari wameshamiliki viwanja vyao kupitia Mfwangavo Real Estate. Na tunakuahidi tutatembelea katika maeneo hayo ili tukija kuzungumza tunazungumza kitu ambacho kiko wazi. Kwa hiyo tunawaahidi katika hilo. Tunajitafutia kazi kwa nguvu.
Fanyaje?
Usisubiri.
Nani atakupigania?
Na hii ni naomba nipeke ni vile ambavyo mnawapenda wasikilizaji wenu.
Ndio maana yake.
Ambavyo mnajaribu kuwajali kuhakikisha kila mmoja anapata aseti yake ya kumiliki ardhi.
Kama tunaweza kumsaidia msikilizaji akapata huduma ya tiba asili.
Tiba asili.
Tunashindwaje kumwambia mtu aweze kumiliki ardhi na akamiliki?
Tunaunganisha watu na fursa ya kibao hapa. Kwa nini tusimuunganishe mtu apate mji wake? Unajua ukipata kiwanja ni umepata mji wako.
Kabisa.
Yes, kwa nini tusikutoe kutoka nyumba ya kupanga ukaenda kwenye
Na ni thawabu pia. Unajua tunapata thawabu.
Mara kadhaa hapa kuna siku tumewahi kuzungumza hapa kwamba kuna umri ukifika haitakiwi wewe mwanaume wewe unalipa kodi tena kwenye nyumba.
Kabisa.
Yaani miaka hivi kweli miaka 55 kweli.
Alafu unakoromewa na mwenye nyumba.
Lakini hili linasababishwa na dhana potofu ambayo watu wengi tumejitengea kwamba ili uweze kumiliki ardhi unahitaji uwe na fedha nyingi sana.
Kabisa.
Unahitaji uweke ujiwekee akiba kubwa sana. Fedha inahitaji hela nyingi sana. Ardhi inahitaji hela nyingi sana. Lakini tupende kuwaambia wasikilizaji kwamba unaweza ukaidharau shilingi 200,000, 300,000 unaoimiliki leo ulionayo wewe hapo msikilizaji, lakini huo ndio mwanzo wa wewe kumiliki kiwanja.
Kabisa.
Usisubiri ukasema unaiweka, hela haikai.
Haijai.
Hela haikai na hela haijai. Kwa hiyo usiweke yale mawazo kwamba unatakiwa upate hela nyingi ndipo umiliki kiwanja. Lakini vile vile bado watu wanaamini kwamba viwanja bado ni bei ghali sana, kwamba matajiri pekee ndio wanapaswa kumiliki nini? Kiwanja. Naomba nikuhakikishie kwamba viwanja vipo vya bei nafuu sana unavyoweza kuvipata, lakini vile vile kama tulivyosema bado tuna punguzo la 50% ambalo linakusaidia wewe kupata kiwanja kwa nusu bei. Kwa mfano sasa hivi viwanja tulivyokuwa tunaviuza milioni 3 tunaviuza milioni 1.5.
I see.
Kwa hiyo njoo ujipatie kiwanja chako haraka sana.
Yaani nyie mnachokifanya ni kwamba wanamlipia hiyo nusu nyingine.
Kabisa.
Yaani nyie, yani ni kwamba wewe njoo na nusu yako na sisi nusu yetu Tunakusaidia nusu nyingine.
Yaani kama wameamua tu kuwapa Watanzania wawe na umiliki, kwa sababu huwezi kuwa, unajua unamiliki gari lakini gari sio umiliki kama wa kiwanja. Kwa sababu gari halipandi thamani. Lakini kiwanja kila siku kinapanda thamani.
Kiwanja kila siku.
Mteja wetu wa kwanza Joram ni mama wa Subaru ya Sinta Don. Anatusikiliza sasa hivi. Ameuliza maswala lakini tunajua huyo ndo mteja wetu wa kwanza.
Afanye namna, afanye namna.
Ache atoke huko anapokaa.
Atoke huko anapokaa. Yeah, atafute mji mwingine ambao anaweza akaishi na familia yake, kwa sababu unajua tulikuwa tunazungumza hapa issue ya viwanja na mji. Watu wengi sana kama ambavyo amezungumza hapo dada kwamba anaona kwamba hichi kipato changu ile nitaanza kumiliki, lakini watu unaoona wenye vitu wameanza na kile walichokuwa nacho kidogo. Kwa hicho kidogo ambacho wewe mama ntilie unachokipata sasa hivi hapo, unaweza ukamiliki mji wako ukawa unatokea kwako. Kwa hiyo ni muda sasa huu wa wewe ambao unasikiliza Good Morning Tanzania, ichangamkie hii fursa, na fursa ni ya kwako sasa hivi hapa. Yes.
Binti Ali, kwenye uwekezaji wa kulipia kidogo kidogo kwenye kiwanja ni kwa muda gani? Kwa sababu mtu asije kalipia kiwanja kwa miaka 10. Yaani huku pamejengwa, huku pamejengwa, pambakie katikati.
Hapana, tuna utaratibu unaanzia mwaka mmoja mpaka miaka 2, lakini inategemea pia na eneo ambalo kiwanja kipo, pia na amount ambayo pia kiwanja, kwa sababu kuna maeneo yako tofauti tofauti. Lakini mikataba yetu mingi ya ulipaji wa kidogo kidogo iko mwaka mmoja mpaka miaka 2.
Na unaruhusiwa.
Na tuna mikataba pia mifupi ya miezi 3, tuna mikataba ya miezi 6. Kwa hiyo huwa tunakaa na mteja wetu kama tulivyosema sisi, nia yetu ni kutoa huduma. Kwa hiyo tunakaa na mteja wetu, tunazungumza naye, wewe mkataba wako unaona wapi utakapoweza kumudu. Nitamudu ndani ya miezi 3, tutakupa mkataba wa miezi 3. Nitamudu ndani ya miezi 6, tutakupa mkataba wa miezi 6.
Na ikatazwi kwa yule ambaye anataka mkataba wa miezi 6 baada ya kujiona hali nzuri akaipunguza kwa miezi 3.
Inaruhusiwa kabisa.
Okay.
Inaruhusiwa kabisa.
Kuna kitu kwenye umiliki wa maeneo inaitwa kutega, sijui kama umekutana nayo. Yaani kwa sasa hivi nyie real estate ambao mnauza viwanja, nataka kiwanja zaidi ya kimoja, lakini sitaki katika eneo moja. Yaani badala ya kuchukua katika eneo moja hili, nataka nitege hapa, nikatege sehemu nyingine, nitege sehemu nyingine. Lakini tuchukulie kwa mfano Samia, uwanja wa Samia pale. Nataka kuzunguka ule uwanja niwe na maeneo kadhaa. Yaani naruhusiwa pia hiyo au lazima kwa sababu ni mmiliki mmoja niwe na eneo moja peke yake?
Hapana, unaruhusiwa tena, sio tu kwa eneo moja, labda sehemu tofauti tofauti. Unaweza ukamiliki kule kwenye stand, ukamiliki kiwanja kimoja, ukamiliki kiwanja kimoja Bondeni City, kingine ukakimiliki Kisongo, kingine ukakimiliki Kiserian. Vyote vinawezekana. Vyote vinawezekana. Kwa unaweza ukamiliki kiwanja maeneo tofauti tofauti na yote ukawa na utaratibu wa kulipia kwa awamu. Sio lazima liwe eneo moja.
Na kwenye hii punguzo ni punguzo ambalo litakuwa linamhusu mtu ambaye amenunua eneo moja au ni punguzo hata kwa eneo zaidi ya moja? Kwa mfano labda, yani kwa mfano labda mimi nimenunua kiwanja A, kesho tena nikaja nikamwambia nataka ninunue tena eneo fulani.
Swali zuri sana.
Punguzo linakuwa kwa namna gani? Ni kwa mtu atakayenunua kiwanja kimoja kwa kila kiwanja au ni viwanja vyote ni wewe utakavyoamua kununua?
Yaani kwa idadi, kama unaweza kesho kaja ukanunua viwanja 100 vote tunakupa punguzo la 50%, nusu bei. Kwa hiyo hata ukaja kesho ukasema mimi bwana miradi yenu yote hii nipeni mimi leo, tunakupa kwa nusu bei.
Do.
Yes.
Afu kingine anko ambacho nimefikiria, unajua sasa hivi wazazi wanawafungulia watoto akaunti za kibenki. Kwa nini wazazi hawafikirii kuanza kuwekeza kidogo kidogo kwenye viwanja, kumnunulia mtoto wake kiwanja kidogo kidogo? Yaani anasema kwamba na nyie hamna hiyo program kwamba labda muite junior sijui nini, kwamba mweke kwa ajili ya wazazi kwamba huyu mzazi bana ana mtoto wake ambaye anatarajia labda kumaliza elimu fulani na anataka baadaye aje awe na kiwanja. Kwamba mweke utaratibu wa kwamba huyu mzazi ana uwezo wa kulipia kidogo kidogo hata kama ni Kwa ajili ya mtoto wake.
Kwa ajili ya mtoto wake.
Yaani ni kwamba kwa sababu unaona sasa ubalozi unaotaka tukupe vizuri. Umetuwahi kwa mbele. Umetuwahi kwa mbele, lakini ni moja ya vitu ambavyo tulikuwa tukivitafakari pia kuweza kuwafikia na kutandua uwanda mpana zaidi wa kuhakikisha kwamba tunahakikisha watoto wetu tunawaacha katika mazingira yaliyo salama, lakini mazingira ambayo yanawafanya Waishi kwenye mazingira ambayo kidogo yanakuwa na comfortability. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo ni moja ya ofa zetu ambazo zitakuja na ni moja ya miradi yetu ambayo itakuja. Lakini vile vile nikuhakikishie kwamba wewe utakuwa ni moja wa balozi wetu wa kwanza katika kuweka hili na kuhakikisha kwamba kila mtoto na yeye anajipatia ardhi yake.
Ipigwe meza.
Piga jingo hapo brother.
Ah, jingo.
Piga hii ni Good Morning Tanzania.
Hii hapa.
Yeah.
Good Morning Tanzania.
Imepita hiyo. Labda Binti Ali, tukumbushe nambari za simu ambazo Tanzania wanaweza wakawasiliana na wewe.
Nambari zetu za simu, ofisi zetu zinapatikana kwa Morombo, kona ya Dampo. Tunaitwa Mfwangavo Real Estate, utaona kibao pale. Lakini vile vile namba zetu za simu ni 0717
0717 14 82 62
14 82 62 au 0762
0762 14 82 22.
14 82 22.
Kwa hiyo unaweza kuwasiliana kwa nambari hizo 0717 14 82 62, 0717 14 82 62 au 0762 14 82 22. Kwa hiyo ukiwasiliana utapewa maelekezo mazuri, na si kwa ajili ya matajiri peke yake. Hii ni kwa ajili ya kila mtu.
Na kila mtu anapaswa kuanza sasa kuwa na hasira ya ile ya ndani, unasema nataka kuwa na kwangu. Weka nia ya kwamba nataka kuwa na kwangu, nataka kuwa na kwangu. Hii inaweza kukusababisha na wewe kweli ukawa unatokea kwako kwa sababu ya viwanja hivi ambavyo umesikia punguzo hilo, unaweza ukapata fursa hapo. Lakini pia inaonekana sio tu kwa hiki ambacho kinatokea sasa hivi, lakini inaelekea pia kwamba kuna urahisi pia wa kupata viwanja kutoka kwao kwa namna ambavyo wamekuwa wakijieleza hapo. Yes.
Na Mfwangavo Real Estate, baada ya mtu kununua kiwanja kunakuwa na ushauri pia wa majengo?
Kwa sasa hivi bado hatujaanza kwenye ushauri wa ujenzi, lakini ni kitu ambacho tunalenga baadaye kuja kukifanya, kwa sababu pia sisi ni wauzaji wa nyumba vile vile. Lakini vile vile sisi moja ya kitu ambacho huwa tunajikita kutoa ushauri kwa wateja wetu, kuna maeneo yale ambayo inawezekana yako pembezoni mwa mji lakini yanaelekea kupanda thamani. Yanaenda kupanda thamani ndani ya miaka miwili mitatu, eneo hilo litakuwa potential sana. Kwa huwa tunawapa ushauri wateja wetu kwenye maeneo yale ambayo tunayaona ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili yatakuwa sana, ambayo bado yana gharama nafuu. Kwa hiyo tunawaambia kwamba kuna eneo ambalo tuna gharama nafuu na tunatoa ushauri na huwa tunawapeleka kuona hizi site kwa sababu inakuwa kakasi. Na sisi nafikiri sisi ni moja ya watu wa kwanza tulianza kuuza viwanja maeneo ya karibia na stendi hii ambayo ni mpya. Kwa nini? Na tulikuwa tunawashauri watu ambao wamenunua kwetu kipindi kile, leo hii wanajivunia, na wengine hata wameweza kufanya mambo makubwa zaidi kwa sababu walinunua kwa gharama ndogo sana, na tuliwashauri kwamba huku kimkakati ndipo ambapo stendi itakuwepo, ndipo ambapo hichi kitakuwepo, na walinunua kwa gharama nafuu. Kwa pia tuna maeneo ambayo yako nje ya mji lakini yanaendelea kukua kwa kasi. Kwa hiyo tunatoa ushauri kwa wateja wetu kupata maeneo haya kwa gharama nafuu sana.
Arusha ni moja kati ya eneo ambalo kuna madalali wengi sana.
Ndio.
Mathalan dalali Semio akaamua kuja kununua viwanja vyake 20 kwenu kwa nusu bei, alafu nende nikawagonga kina Joram kwa naruhusiwa kununua viwanja hivyo?
Hapana.
Kwa hiyo lazima mtu aeleze nia.
Hapana, no, sio mtu aeleze, lakini kama tulivyosema, kampeni yetu hii inalenga kwa ajili ya kutoa huduma na kuhakikisha wakazi wa Arusha kila mmoja anapata nafasi ya kumiliki ardhi. Kwa sababu tunatambua mtu akiwa ana changamoto ya kutokuwa na makazi huwa inamsababisha hata kufanya vitu vya kimaendeleo vingine inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo sisi tunatoa huduma. Kwa hiyo nia yetu sio kwa ajili, kwa sababu tunapomruhusu sasa dalali kuja katikati yetu sisi na huyu, maana yake yule mwananchi ambaye tulimsaidia kupata punguzo linakuwa halipo.
Halipo tena.
Kwa hiyo tunachofanya ni uhakika kwamba huyu mtu sio ananunua kwa ajili ya kwenda kufanya udalali. Lakini kwa sababu wateja wanajulikana, naomba sema tu kwamba wateja Wanajulikana.
wanajulikana. Na ni upande gani ambao kwa upande wa wanawake, kina mama, mwitikio wao upoje kwenye umiliki wa viwanja?
Naomba niseme kipekee kabisa, sisi asilimia zaidi ya 70 ya wateja wetu ni kina mama.
Yale unakumbuka ile takwimu ya nyuma,
Wakina mama wameamka sana kwenye umiliki wa ardhi, wanapambana sana, Wengi ambao wameweka wanakuja wanakuwa na ule uthubutu wa kufanya uwekezaji wa awamu wa kidogo kidogo ni kina mama.
Tuliwahi kuzungumza hapa Binti Ali kuhusiana na hilo kwamba sasa hivi inaonekana kwamba akina mama ni wawekezaji wazuri kuliko akina baba, hasa katika upande wa ardhi.
Sana.
Na ukijaribu kuangalia kwamba kuna mtu ambaye anacheza kikoba kwa ajili ya kulipia tu eneo lake la kuishi baadaye.
Lakini yanko hiyo pia inawezekana inategemea na maeneo. Kwa sababu wao wanauza sio tu Arusha na maeneo mengine. Arusha na Dar es Salaam ambao pia mpo. Kuna utofauti wa mwitikio?
Mimi nakuhakikishia kama tulivyosema in general, maeneo yote ambayo sisi tuna miradi ya viwanja kwa maana ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Tanga, maeneo yote haya ni maeneo ambayo wakina mama ndio ambao ni asilimia kubwa wanaokuja kuwekeza kwenye viwanja, wanaokuja kununua viwanja. Kwa sababu gani? Wanapenda kuhakikisha kwamba familia yake inapata misingi iliyo bora. Na vile vile wanaona kwamba anaweza kufanya hata kwa awamu. Lakini mimi binafsi, yani maoni yangu binafsi, sio tafiti. Maoni yangu binafsi nafikiri kina baba wengi na wanaume wengi wana ile kusema kwamba ngoja niiweke ikishajaa ndio nikafanye.
Nikafanye.
Sasa hii inawasababisha wengi wanachelewa sana kufanya uwekezaji kwenye ardhi. Lakini kina mama wengi wamethubutu kumiliki ardhi mapema kwa sababu wamekuwa na ule uthubutu wa kufanya malipo kwa awamu, ambacho kimewasaidia sana wengi kumiliki ardhi mapema.
Na nimesema hivi ili mdada mama anayesikiliza sasa hivi hajue tu kwamba unajua kuna ile dhana kwamba ardhi ni kwa ajili ya wanaume au kina baba ndo wanapaswa kununua ardhi, sijui ni nini. Na kwa bahati mbaya ni kwamba kina mama huwa hawasemi. Yaani hauwezi kusikia kina mama wanazungumza kwamba bana mimi nimefanya uwekezaji nalipa kidogo kidogo. Utasikia wanakuambia mambo ya vikoba, lakini hautasikia wakiwa wanazungumza uwekezaji kwenye ardhi. Ndio maana nimetaka kulijua hilo. Kwa hiyo kwa yule ambaye anasikia sasa hivi anasikiliza Good Morning Tanzania, kama mwenzako mama mwenzako hajakuambia kwamba yeye analipa kidogo kidogo na amewahi kumiliki, Anafanya siri, ichukue hii kwamba hata wewe una uwezo wa kuwa na kiwanja.
Anafanya siri. Na wewe mwenye uwezo wa kuwa na kiwanja unaweza kuwasiliana nao Mfwangavo Real Estate kwa nambari 0717 148262, 0717 148262 au 0762 148222, 0762 148222. Kumbuka ni wadhamini wa Subaru Festival. Usisahau kuhusiana na hilo. Kingine kwa haraka haraka wakati tunamalizia, Binti Ali, umezungumza kwamba mnauza nyumba, mnauza magari. Labda tukianza kwa uchache kwa sababu tumejikita zaidi katika upande wa viwanja. Kidogo kwa upande wa nyumba, nyumba ambazo mnauza ni za aina gani? Au na mimi Semiosoni nyumba zangu nikiamua kuwauzia mnanunua pia?
Ndiyo, tunachukua pia, tunanunua nyumba kwa baadhi ya wateja wetu, lakini vile vile tuna nyumba mbalimbali ambazo zingine ziko hazijakamilika kabisa. Kuna zingine zilizokwisha kamilika kabisa. Kwa hiyo tuna nyumba sehemu tofauti tofauti na ambazo ziko katika hali tofauti tofauti. Kwa sababu vile vile kama ulivyosema, hata wewe Semio unaweza ukawa mteja wetu ukasema bwana, mimi nyumba yangu hii nataka kuiuza, tunaingia makubaliano na sisi tunachokifanya tunahakikisha nyumba ile pia tunaenda kuhakikisha tunaiuza kwa wateja wetu wengine ili kuhakikisha kwamba na wenyewe wanapata kitu kwa bei ya punguzo kabisa.
Kidogo katika upande wa magari, Linus kaa tayari?
Hata mimi.
Magari, tuna magari ya aina zote. Tuna magari nitaweka katika namna mbili. Tuna mapya ambayo tunasema ni yale tunayoagiza kutoka Japan, lakini vile vile tuna magari ambayo used, kwa maana tunasema ya mkononi kwa lugha nyepesi. Magari yote tunayo na yote ni kwa bei nafuu kabisa. Kwa hiyo unataka gari lako, unataka kumiliki gari, usisite kutuona Mfwangavo Real Estate. Tuna magari mazuri, tuna magari ya aina zote, tuna magari ya Kijapani, tuna magari ya Ulaya, tukiwa tuna maana tuna Toyota, BMW, unataka Mercedes Benz, unataka Range Rover, unataka hata G-Wagon. Njoo kwetu Mfwangavo Real Estate.
Mimi nataka kama ile la kwako bwana.
Utapata.
Kuna kitu kwenye upande wa magari wanaita ku top up. Vipi mtu anaweza ka top up na gari yake, ana cruiser yake ya zamani anataka ku top up apate cha juu?
Aswa. Kama una gari yako usisite kututafuta, unaweza ukatop up tukakupatia gari nyingine nzuri zaidi, na ile vile vile na sisi vile vile tukawapatia wateja wetu kwa bei nafuu. Kwa hiyo tunakukaribisha sana.
Kwa hiyo nyewe ni kiungo cha kuweza kusaidia watu.
Ndio, tunawasaidia, tunakuconnect. Ndio kama tulivyosema, Wewe utakuja utatopa gari lako, tutakupa gari lingine lipya, utaongezea gharama kidogo, tutalipia gari lingine lipya, na lile pia tutaliuza kwa gharama nafuu kwa mtu mwingine. Kwa hiyo tukasema tunauza magari mapya na yale ambayo ni used.
Yaani kwa kifupi hao wanataka Mtanzania aishi.
Kabisa.
Yaani uwe na kwako na uwe na gari lako. Kwa maana kwamba si wanauza hadi nyumba.
Kwa hiyo yaani unaweza ukaamua kumiliki nyumba kupitia wao, ukamiliki gari kupitia wao, kila kitu wao.
Kiwanja pia kupitia wao. Kwa hiyo Yeah.
Kasoro tu kuoa.
Tu.
Lakini unaweza ukawa jirani yako, si anaweza kawa na nani pale wakawa connect.
Lakini si Kupitia wewe, kupitia BMW si unavuta mama. Wewe ni aje?
Gari haidanganyi.
Haidanganyi.
Bwana sawa, nambari zao ni 0717 148262, 0717 148262 au 0762148222. Hawa ni Mfwangavo Real Estate, na kama nilivyokuambia kwamba kwa Arusha wanapatikana kona ya Dampo kwa Morombo pale. Kwa hiyo unaweza ukafika pale, na hata mlioko maeneo hayo ya kama leo ulipanga kwenda kula nyama mbuzi, unaweza ukafika pale ofisini ukapiga piga nao story na ukapata kwa undani zaidi. Lakini tunaahidi kuendelea kuwapa taarifa mbalimbali kuhusiana nao, kama tulivyoahidi pia tutawaletea pia mahojiano na wateja ambao tayari wamekwishamaliza madeni yao, au mteja ambaye tayari ameanza kuwekeza nini, nia yake au maono yake ya baadaye na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kupitia Good Morning Tanzania tunaahidi kuwaletea hayo. Lakini utawapata pia kwenye mitandao ya kijamii, tutakuja kuambia baadaye, lakini Mfwangavo Real Estate Official, ukiingia pale unaweza ukakutana nao pia. Sawa, mtaalamu sijui hataki kuongea kabisa na mic wakati amezaliwa kwenye mic.
Na huu ndio muda bana wa wewe ambao unasikiliza Good Morning Tanzania sasa hivi kuwashangaza watesi wako ambao wanasema kwamba wao utakuwa na kiwanja. Washangaze, yeah, huu ndio muda wa kuwashangaza, washangaze watesi wako.
Wapitishe.
Wapitishe watesi wako.
Naomba niwaambie kwamba unaweza ukawashangaza watu, ni birthday yako, njoo jinunulie kiwanja Mfwangavo Real Estate. Jizawadie.
Jizawadie.
Jizawadie kiwanja.
Alafu
Jizawadie gari.
Na akina sisi akina Semio ambao ni wazuri wa kuhonga, nyie akina dada msitake kuhongwa tu vihela vya kula.
Kabisa.
Takini tuwanunulie viwanja. Yaani wewe niambie bwana, baby, ni ukiniita nini ile nichaje buju?
Buju wangu.
Ukiniita buju wangu. Ninunulie hata kiwanja.
Lakini hata sisi wakaka hivyo vizawadi vya boxer vimetuchosha.
Nataka mnunulie viwanja.
Jamani. Hata kidogo kidogo.
Taratibu. Bwana sawa. Labda neno la mwisho Binti Ali, mkurugenzi kutoka Mfwangavo Real Estate kwa Watanzania wanaokusikiliza sasa hivi.
Napenda kwanza kuwakaribisha sana kwenye Subaru Festival kwa ajili ya kuja kuweza kuenjoy na kujumuika na wanaarusha, lakini vile vile kuweza kupita kwenye mabanda yetu na kujipatia ofa yako ya nusu bei, ya maana ya kwamba la punguzo ya 50%. Utakapofika pale, wewe umekuja kama mshangiliaji, wewe umekuja kama mshiriki, utapata punguzo la 50%. Lakini vile vile tunapenda kuwakaribisha ujipatie kiwanja kutoka kwetu kwa uaminifu ulio bora na uhakika. Na viwanja vyetu vipo maeneo mbalimbali ikiwemo Muriet, Intel, barabara ya East Africa, Veta, Oljoro, Arusha Science, Laroi, Kisongo, Bondeni City, Stendi Mpya, Samia Stadium au Afcon na maeneo mengine mengi kama vile Njiro na maeneo mengine mengi. Kwa hiyo tuko kwenye kila kona ya Arusha. Lakini vile vile tusiwasahau wateja wetu wa Dodoma na Tanga pia. Tuna miradi yetu iliyoko Dodoma na Tanga, na hivi karibuni tutakuja kuitambulisha rasmi kwa wateja wetu wa Dodoma na Tanga kuhusiana na miradi yetu mipya iliyoko katika maeneo haya mawili.
Bana, nambari za simu ni 0717 14 8262, 0717 14 82 62 au 0762 14 82 22, 0762 14 82 22. Fredi, kuna kitu nimesahau labda?
Au uko vizuri.
Nimemaliza?
Wewe na mtaalamu uko vizuri.
Basi sawa, kama kuna kitu nimesahau unaweza ukanikumbusha pia. Kumbuka Subaru Festival ni tarehe 15 hadi 17 Mei, Magereza Ground Arusha, na Mfwangavo Real Estate ni wadhamini pamoja na Radio 5 pia. Kwa hiyo tutakuwepo na tunaweza tukakutana pia na wateja wa Mfwangavo Real Estate katika ile, tukapiga story mbili tatu pia.
Nenda kaangalie mashindano, urudi na kiwanja chako.
So unaenda kuangalia
Nenda yani nenda kaangalie mashindano.
Unajua hapo unamsema Sintadon.
Nenda, yeah, kwa sababu ananiambia vipi tunaye tutaenda. Sasa wewe nenda kaangalie mashindano, Rudi na kiwanja chako.
Ndio maana yake.
Kwa kumalizia kabisa, naomba niseme shiriki Subaru Festival, umiliki kiwanja chako.
Ndio maana yake. Hiyo imeisha.
Yes.
Bwana, sawa, tunaondoka eh?
Yeah.
Nyuma kamera alikuwepo Linus Dance. Asante sana binti Ali Mfwangavo, na karibu sana wakati mwingine Radio 5 tupo kwa ajili yako, na naamini kwamba kwa sababu tumeshapitisha kwamba ni mabalozi, haina mjadala. Kuna najua Fred hawezi kutubania. Bro, tumetoka mbali unajua eh? Na sema sasa mkurugenzi, kwa sababu mimi ni rafiki yangu kwa muda mrefu, asije kanionea aibu tu akasema akamtuma Fred mzuie huyo, maana yeye hatoweza, najua ndo maana yake. Lakini ni waahidi pia, mimi ni mmoja kati ya watu lazima, yani ni lazima nimiliki kiwanja kupitia huko. Kwa hiyo njoo ungane na mimi.